Jambo la kwanza ni swala linalolinda uhai wetu, na uhai wa binadamu ni jambo kubwa kuliko jambo jingine lolote. Na kwa msingi huo ningeomba nianze nalo kwa sababu sisi itikadi yetu ni ya utu na tuko kwenye swala la mambo ya majanga pia. Ili swala la tishio la kimbunga cyclone kutoka Madagascar kuja kwenye pwani ya Tanzania ikiweko mkoa wa Lindi, Mtwara, Dar es Salaam pamoja na visiwa vya Zanzibar ni tishio la uhai wa binadamu. Na kwa misingi ya teknolojia, kwa kuwa watabiri wa hali ya hewa wameshatoa tahadhari ya jambo hili, tusipokuwa makini likaleta majanga, likaondoa uhai wa binadamu, hatutaweza tukamlaumu tukasema hili ni janga la Mwenyezi Mungu. Hili ni janga la hatua ya kwanza kabisa linalojulikana litatokea na tumeshapewa taarifa litatokea. So utaona vyombo vya nje vinatoa taarifa sana kuhusu janga hili kuliko kwetu sisi wa Tanzania. Kwa hivyo ni tuwaombe tu wa Tanzania, nimebahatika kusomea masuala ya majanga haya. Janga hili ni la hatua ya kwanza la ubinadamu, is a no known risk au disaster, ambalo linaweza likatokea wakati wowote mpaka tarehe 26 huko, tarehe 25, 26. Kwa hivyo tuchukue tahadhari kubwa sana, na hasa wale wanaoishi pwani, ukanda wa bahari wenye kilomita 1424, ukanda wetu wa bahari ya Hindi, na hususani mkoa wa Dar es Salaam ambao tunakaribia zaidi ya watu milioni 5, karibu milioni 6, isije ikaleta maafa makubwa alafu tukasema Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe, wakati tungeliweza tukazuia sisi wenyewe, tusije tukamsingizia Mwenyezi Mungu kwamba hili ni janga la Mwenyezi Mungu, hii ni amri ya Mungu. Amri ya Mungu haina makosa. Tusitumie udhaifu wetu wa kukosa maarifa ya kupambana na majanga alafu tukaja tukamsingizia Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tunaomba tulitangaze na tuchukue tahadhari zote, tahadhari ikiwemo ya watu kuto kutembea usiku, hasa leo, kesho na kesho kutwa. Tahadhari hata mchana, ukiona hali ya mvua ni sio ni kali sana na upepo ni mkali, ukajikinga mahali ambako hutatoka. Madaraja yetu sio kwamba yako salama sana, vyombo vyetu vya usafiri, watu wakawa na vyakula vya kutosha ndani ya majumba yao na kuwa tayari kwa uokozi wa aina yote. Na niombe serikali itoe elimu ya kutosha kuhusu swala hili, itumie nafasi iliyonayo, itumie sheria ya majanga ya mwaka 2015, Disaster Management Act, namna bora ya kuwa na utayari wa kupambana na majanga yanayotokea kama janga hili ambalo ni tishio. Na unajua janga kama hili linaweza litokee kama tulivyoelezwa, lakini unatakiwa au lisitokee. Yaani wanasema ule utabiri, ndio maana ya neno utabiri. Na kwa kuwa kuna majanga ya aina tatu, hili ni janga la aina ya kwanza. Sio kwamba hatujui kwamba litatokea, tunajua litatokea. Na kwa kuwa litatokea saa ngapi, utaratibu gani, tuwe tayari wakati wowote. Na niwaombe ndugu zangu wanahabari, mnayo nafasi kubwa, nyinyi ni muhimili wanne wa dola usio rasmi, lakini mkitumia nguvu yenu ya taarifa, na taarifa ndio jambo kubwa kuliko yote duniani leo, ndio bidhaa muhimu kuliko nyingine zote duniani leo, tutaiokoa nchi yetu isiingie kwenye maangamizi. Tusingelipenda kimbunga hichi, tusingependa ili tunaloliita janga likatoa uhai wa mwanadamu yoyote. Nimeomba tuanze na hilo kuu ambalo ni la kitaifa na linatugusa sisi sote na linagusa uhai wa kila mmoja wetu.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula, vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626.
Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz.
Tupo Sinza Afrika Sana, The Atriums. We are here to serve you.